Habari kubwa ambayo imetufikia muda huu kutoka katika mtandao wa kijamii wa mtangazaji wa Wasafi TV anafahamika kwa jina la Diva the Boss Lady kuwa amepata ajali mbaya ya gari. Kupitia mtandao wake wa Instagram amesema ajali mbaya sana ya gari, I wish I was driving a bajaji katanua with high speed in my side almost killed me and my husband. We in deep pain and both got hospital apartment. We in deep pain. Tumeumia, staki iwaza hii experience tena. Gari iko kwa hali mbaya na ipo katika kituo cha polisi. Wakati huo huo, Diva the Boss Lady amemposti mme wake huyo na akawa ameandika maneno mazito, akasema kwamba asante kwa raia waliotusaidia with a lot of love, maana I was deserted and thanks. Akamtagi huyo dada anafahamika jina IML, ni Mungu tu. Leo tunaendelea na matibabu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Nimeona jana bajaji au pikipiki wakiendelea achiwa, wataendelea kusababisha vifo vya wengi sana. Siwezi hata kulala, naona ile bajaji ikipanda juu ya kioo cha gari and the blood it was skull. Mungu wangu, ila Mungu anatupenda sana. Kwa ule mzinga tumetoka wazima, ni kudra zake Mwenyezi Mungu na msaada tumepata kwa wapenzi sana makubwa ya watu. Nimeposti na shukuru watu raia wa kawaida kabisa ambaye walitutekea na tukahakikisha kila kitu chetu kiko salama na sisi tuko salama, hatuna cha kuwalipa kabisa zaidi ya shukrani na upendo wenu. Hiyo ni taarifa ambayo imetufikia punde tu kuhusiana na huyu mtangazaji wa Wasafi TV Diva the Boss Lady kupata ajali mbaya kabisa kama unavyoona hapo katika habari picha. Yeye mwenyewe amethibitisha mzinga ni mkubwa sana na anashukuru Mungu ametoka salama.